Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, niko na Frida Amani. Mimi naitwa Ricky. Kuna mengi ya kuzungumza naye, of course, as you know, mtandaoni kama mambo yamechafuka hivi. Frida.
Wagwan.
Uko poa mama?
Niaje?
Uko fresh?
Ah, mi niko clean bana. Nice seeing you again.
Okay, asante sana. Hongera kwanza kwa ngoma yako mpya ambayo umefanya na Kayumba.
Thank you so much. Asante sana.
So far unaonaje progress ya muziki wako sasa hivi na jinsi ambavyo inaenda?
I like it, I like it. Do you want, unajua ni a very different content from what people wanategemeaga kutoka kwangu. Pia nimewaletea kwa huu mwaka, kama ukifuatilia vizuri uta realize ni kwa introduce kwenye sound ingine ya kwangu ambayo ni ya kitofauti kuanzia kwenye naimba fulani na nini, na when you introduce something you take your time mpaka iwaingie watu in a way ambayo inatakiwa.
Naimba fulani hivi.
So yeah, I am happy. Watu ambao nina target najua inawafikia na inawafikia vizuri, kwa hiyo tuko sawa. Yeah.
Haukuwa na worry labda wakati unakuja na hii sound mpya kwamba watu washanzoea mimi nikiwa nashusha bars fulani tu, alafu sasa hivi narudi tena naanza oh nini na nini na kuna mapenzi mengi sana.
I still got bars, lakini bado mi nina upendo bana, na mi nina mapenzi. Hiyo ndo ukweli. So moyo, unajua, so inabidi niseme what I feel.
Moyo.
Na mimi ni msanii ambaye siogopi kukuletea chochote kipya, kwa sababu kiukweli ukisikiliza kazi zangu za kuanzia mwanzo uta realize kuna vitu vingi sana vipya, kwa sababu ni msanii ambaye niko ready ku take a risk. Najua yani nina time yangu, yani nina timeline, najua inafanya hivi, itafanya hivi na itafanya hivi na hivi. Yeah.
Umeshawahi kujiimbia wimbo, yani situation ambayo uko nayo sasa ikakufanya uingie studio uandike ngoma?
Yes, fala mimi ni content ya kweli, nishai kuwa fala.
Wanasemaga manzi ya Arusha waga wazinguliwi kwenye mahaba.
Sio hatuzinguliwi, kuzinguliwa.
Hawaumii wanasema, yani hawaumii, yani kwamba ikitokea mimi fresh tu.
Hakuna binadamu ambaye huumia kwenye mapenzi. Hata wanaume ambao wana roho mbaya sana tunaonaga, lakini they get hurt.
Okay.
Kwa sababu unajua love tuliumbiwa, na ndio maana hata tunasaa sisi wenyewe hata kiimani unakuta tunamkosea Mungu na nini, lakini Mungu wetu bado ana upendo kwetu sisi, ndio? Na anatusamehe. So kuumia kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida sana. It is meant to be there.
Tukio gani la kijinga ambao ushawahi kulifanya kutokana na mahusiano yako alafu sasa hivi kikawa sema da hapa nilizingua. Da, hata kama ndo mapenzi.
Mi kitendo tu cha kumpenda mtu ni tukio la kijinga sana niliwahi kufanya. Nisirudie tena. Jamani, sitaki tena.
Sirudie.
I don't, sina mahusiano na sidhani kama nataka kuwa kwenye mahusiano tena.
Kwa hiyo hata hapa tulipo sababu ya mtu mmoja kweli.
Sio kwa sababu ya mtu mmoja, yani kwa sababu tu ya situations zilivyo yani. Yani la sivyo kweli nitakuja kumpiga mtu. Nimtoe.
Hauwezi kuhandle stress.
I can't. Kwa sababu reality ni kwamba mimi nikiwa na stress siwezi kudeal na hata na watu.
Hata
Sasa sihitaji kujiharibia hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye inabidi ni deal na watu. Yeah.
jamani, nimesikia huko.
Basi, sitaki tena.
Hataki.
Yani jamani mkinikuta kwenye mapenzi mniite mbwa.
Okay, Frida. Nakumbuka kwenye wanasema Dada Hood inakutanisha wewe, lakini pia hebu nitajie wasanii wa Dada Hood
Wadada Hood. Hivi Dada wana wasanii kweli?
ambao mnashiriki sana. Wani watu ambao mnatengeneza ile combination na mnatoaga project za Dada Hood.
Mi niliapia tu kwenye moja ya project ya Dada Hood. Niliapia mimi, kulikuwa kuna Chemical, kulikuwa kuna msichana mwingine sasa simkumbuki anaitwa nani, lakini aliapia, nitamkumbuka ila later.
Anaitwa meneja, msaidie, msanii wako amesahau eti ni msanii gani mwingine alikuwa na Chemical na mwingine nani meneja?
Kulikuwa kuna demu mule ndani alikuwa anaitwa nani sijui? Mami Baby. Mami, sorry, nimesahau. Mami Baby pia, si Mami Baby ndo mwenye Dada Hood.
Kwa mlikuwa watatu.
Tulikuwa kuna mwingine kwenye video kama kwa tatu eh? Lakini kuna mmoja nahisi alikuwa anaoshaosha gari kwenye video ile. Simjui, nimemsahau jina.
Okay.
Yeah, I don't remember her name.
Sawa, wakati watu wanatengeneza mazingira kuona kwamba muziki wa hip hop unafanya vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi kiuhalisia ukiangalia kwenye soko, Bongo Flava bana wamepambana sasa hivi wame take over sana kwenye music industry Tanzania, huku wana hip hop baada ya kukaa pamoja design kama ameamua kuchafua hali ya hewa
Wana hip hop wapi?
tena wa kike kwa wachache, lakini yeah, wewe uone
Good. Tumechafua hali ya hewa? Usiniambie. Sema mimi naona mazingira yako safi ujue, yaani fresh kabisa. Kumbe hali ya hewa ni chafu.
jamani, umeona hivyo? Umeona post ya ROSA REE?
Sorry ni
Post ya ROSA REE,
okay, si mimi simfollow huyo dada.
lakini unamjua,
Na namsikia.
unamsikia
Namsikia.
sound yake, muziki wake.
Kiukweli namsikia sikia tu. Ila si
Kwa hiyo ulivyomsikia sikia yuko vipi?
anasikika.
Vizuri.
Si wanamsikia watu wengine pia, kwa hiyo itakuwa anasikika.
Okay. Sawa.
Unajua hata mtu akiwa anapiga makelele pia anasikika.
ROSA REE mshindi wa tuzo unajua.
Ndio maana
Madam President usifanye hivyo.
mshindo wa nini?
Tuzo nyingi nyingi kazichukua.
Good for her. Good for her.
Alafu unasema kwamba unamsikia sikia tu.
Namsikia kweli. Sasa mimi jamani niongee uongo, namsikia. Yaani ubaya hata kama ni tuzo au nini ni bado tunasikia tu. Yaani unamsikia tu kuna fulani unamsikia, lakini hatuna connection yoyote.
Okay. Kupitia Instagram jana ameandika kwamba badala mkazie nati mnakuwa na hasira. Haya, fukieni mashimo, hii ni mazishi nitawazika. Hapa ameweka picha yako, ameweka picha ya Chemical
Huyo dada sasa ROSA REE.
ROSA REE.
That's her name. Good.
Maana hata jina lake ulijui.
Si ndio nimenitajia hapa.
Kama humjui ROSA REE.
Okay, good. Okay, so, safi.
Shida nini?
Mi sijui, yani sijui. Si unaona nakwambia namsikia.
Alafu baadaye kaja kuandika mnaijua Mande, kuna watu nataka niwafanyie hiyo kitu wanizalie mapacha wanne wanne. Alafu kwenye caption akawa ameandika nimechafukwa, it's about to get nasty. Wafikishie habari. Umeelewa bwana? Akuishia hapo, akapita kaandika tena tatizo wanataka wachambe kabla hawajanya. Tutajua na kuna nili huko. Sawa? Mi nina haiba ya paka, siwezi lea panya. It's like a buzz fulani hivi.
Safi. Kwa hiyo ni buzz, umeipenda hiyo buzz?
Mimi sijasema nimeipenda.
Kweli yani, Ricky, unajua mtu mkubwa wewe, unataka kuniambia hapa buzz.
Sasa siku kanona anaandika kama kuna kitu fulani, tunaweza tukaikuta hii mistari.
Ndio buzz ya yeye ni paka lei panya. Ba jamani Ricky.
Sasa unahusishwa hapa, hii inakuhusu hii kesi. Picha yako ipo.
So hizi zote nimetupiwa mimi pia.
Wewe na Chemical.
Safi. Safi. Ni maisha. Kama nilivyokuwa nakwambia mimi namsikia tu. Na hapa tena nimesikia haya mambo mengine ni makubwa. Kuna ile clip ya hayati Magufuli anacheka.
Na wewe sasa pia umeandika, umeweka picha ya hayati Magufuli akiwa anapiga picha kwenye moja kati ya hafla. Na ukaandika kwamba kwani rap sikuchana, mbona mdomo mingi? Yaani kama vile umemjibu.
Na mimi sijamjibu yeye, lakini nimejibu reality kwamba rap ni kuchana. Mi sipendi nikisikia watu wanaongea ongea. Rap inabidi tuchane bana. Kama unachana, kama una namba unataka kuniambia lolote lile, kaniambie booth. Nichane booth. Usiniposti, usinishare tu. We nenda kanichane alafu mimi nikujibu sasa. Kama kweli una shida na mimi. Kwa sababu that's rap for me. Yaani mi rap ni kuchana. Kwanza mimi mwenyewe nahisi pia nime hold kidogo, sijachana muda mrefu. Hebu mnichokonoe, hebu wanitafute niingie.
Utakuweza. Ila wewe na Chemical mshikaji?
Wani
Wewe na Chemical washikaji?
fresh, fresh, fresh.
Kwa washikaji sana.
Fresh. Dada fulani hivi namuelewa, nini namkubali.
Ila ROSA REE ndio hufahamu.
Namjua, si ndio umeshaniambia hapa.
Yaani umemjua kupitia sisi kweli jamani, Lanka umeona mambo haya?
Na uzuri wa Rick Media unamjua yeye ni yani I'm glad finally I've got to know the girl. Sema ile ba achana nayo.
Sema wewe unajua kuna riski kubwa sana kuingia kwenye bifu na Frida Amani.
Kwa nini tena?
Mtangazaji, unaweza ukashangaa nyimbo hii zuia kidogo.
Sasa, no. I am professional. Ikija kwenye kazi zangu ni kazi zangu. I am professional kiukweli. Nimeona nimeanza kumjua. Nikitoka hapa naenda kumfuatilia, nitamgoogle nini na nini na nini na nini, lakini kiukweli when it comes to rap, just rap.
Kwa akiingia studio na utaingia studio.
Karekodi ngoma ndio hiyo inatakiwa, tuachie ngoma tuchane.
Utamchana.
Yaani achia tukio lako huko, niachie tukio langu, tunachana. Kwanza hip hop imepoa, let's do this. If you really think you're dope. Kwanza sio tu ROSA REE, rapper yoyote hiyo, that goes to men and women. Kama unajiamini nichane nikujibu.
Jamini. Hata mwanaume unaweza kumchana.
Aje kama anajiamini. Najua kuna wanaume
Wewe ukiwaona wanaume katika game hii kwamba wewe fresh tu.
nimeshasikia wakiwa wananidisdis au wananiongelea. Hawajaenda studio. Kwa hiyo mimi siwaelewi. Mnataka kuniambia nini?
Kama taarabu fulani.
Kelele ni mingi. So go to the studio if you really think you're dope. Kama wewe ni mkali kweli, nenda studio.
Uwe mwanaume au mwanamke.
Go to the studio baby. Let's do this.
Nashukuru kwa muda wako. Bwana ni Frida Amani.
Futa namba, futa namba basi.
Bwana ni Frida Amani, tumepiga naye story hapa. Amefunguka vitu vingi sana. Na Frida, nimesave interview yako. Haya maneno yako ni mazito sana uliyotoa hapa kusema ukweli. Mimi naitwa Ricky, behind the camera alikuwa ni Lankating. Bye bye.